Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mazungumzo yetu tuyaanze na maneno ya Mtume wa Allah, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume wetu anasema, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, rawahu Muslim. Mtume yuwasema, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye haangalii kuangalia viwiliwili vyenu. Allah haangalii viwiliwili vya wanadamu. Wala ila suwarikum, na wala Allah subhanahu wa ta'ala haangalii kuziangalia sura zenu. Walakin, lakini yandhuru ila qulubikum, Allah aangalia kunako nyoyo zenu, au aziangalia nyoyo zenu, wa amalikum, na anaangalia matendo yenu. Makusudio ya hadithi hii, Mtume wetu Muhammadi atuelezea kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye hashughuliki kuangalia viwiliwili vya wanadamu. Ili ni jambo ambalo yeye halimshughulishi. Wala Mola Subhanahu wa Ta'ala hashughulishwi na sura za wanadamu, uzuri wa mtu au rangi ya mtu. Haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala hayashughulikii haya. Mtume akasema kwamba Allah Mola wetu aangalia kuziangalia nyoyo, nyoyo aziangalia hizi nyoyo hizi, hofu yake na Mola zikoje. Nyoyo Allah azishughulikia kwa kuziangalia kwamba nyoyo hizi zikoje baina yake, baina ya nyoyo hizo na mimi Mola ambaye niliyeziumba. Pia Mtume akasema ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aziangalia amali zetu ambazo twazifanya kila siku. Je, hizi amali hizi ambazo twazifanya zina vigezo na masharti ambayo itapelekea amali hizi zikubaliwe? Mola Subhanahu wa Ta'ala kaweka masharti na vigezo maalum ambavyo kwa mfanyaji wa amali, amali ya mtu huyo ndio itamfaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala ashughulikia nyoyo za watu wafanyao amali hizi, amali zao wazifanya kwa ajili ya Mola, au amali zao zina masharti na vigezo ambavyo Mola Subhanahu wa Ta'ala amevipanga au ameviweka vigezo hivyo. Haya ndiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ayaangalia kwa viumbe wanadamu aliyowaumba yeye. Pale Mtume aliposema walakin yanzuru ila qulubikum, kwamba lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aangalia Kuziangalia nyoyo zenu. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine akasema qulubikum wa a'malikum, angalia nyoyo zenu vile vile asema na amali zenu au matendo yenu. Sheikh akasema hadha alhadithu, hadithi hii yadullu ala ma yadullu alayhi qaulullahi ta'ala, hadithi hii inafahamisha na kutoa dalili na mwelekeo ule ambao unatoa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuhan nas, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu, enyi watu, hakika yetu sisi tumekuumbeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukakujalieni nyinyi muko makabila au mataifa na makabila mbalimbali. Litaarafu, lengo na makusudio ili mpate kujuana. Mungu akasema inna akramakum, hakika ya mtukufu wenu, hakika ya mtukufu wenu inda Allahi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atqakum, ni yule mchaji wenu zaidi. Allah kwenye aya hii asema ya kwamba enyi watu, sisi tumekuumbeni nyinyi kutokana na asili moja, yani mwanamke mmoja ndiye aliyesababisha, au sisi sote asili yetu mama yetu ni mmoja. Allah akasema pia na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Katuumba sisi mama yetu akiwa ni mmoja na asili yetu baba yetu akiwa ni mmoja, yani Mahawa na mzee Adam alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya kwamba akatujalia sisi ndani ya dunia hii tuko mataifa wa Tanzania, tuko wengine sijui Waganda, tuko sijui wa Kenya, tuko sijui wa Saudia, tuko mataifa mbalimbali mbali. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia akasema kwamba na makabila vile vile mbalimbali mbali. Tuko mataifa na makabila, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia ubora wa mtu kwamba ni taifa lake au ubora wa mtu ni kabila lake. Allah akasema ya kwamba lengo la kuumbwa mataifa na makabila mbalimbali litaarafu, ili mpate kujuana tu basi. Mbora nani akasema? Akasema Allah, inna akramakum indallahi atqakum, hakika ya mbora wenu au ya mtukufu wenu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mchaji wenu Allah zaidi. Kwa hiyo aya hii yatufahamisha ya kwamba huenda mtu duniani akaonekana dhalili, hana maana, labda kwa kabila lake, labda kwa nafasi yake ambayo anayo duniani, ni mtu wa chini, maisha yake ya chini. Lakini mtu huyu ambaye kabila lake ni kabila duni, maisha yake ni ya chini, dhalili duniani aonekana, lakini akawa yeye ni mchapa ibada. Kwa maana nyingine ni kwamba yeye ana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hata ambao wana hadhi katika dunia hii, Labda wana vyeo katika dunia hii, labda makabila yao ni matukufu, labda ya wao ndio ambao wana nafasi kubwa katika ulimwengu huu, kicheo, kifedha, lakini tu hawakusimama katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawana hadhi yoyote kulikoni mtu ambaye alikuwa ni duni duniani, dhalili duniani, kabila lake duni duniani, maisha yake dhalili duniani, lakini akaishi katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu anakuwa ndiye mbora zaidi. Fallahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala la yanzuru ila al-ibadi, haangalii kwa waja, ila ajsamihim, kuangalia viwiliwili vyao, hal hiya kabiratun au saghiratun au sahihatun au saqimatun, kwamba Allah haangalii kwamba viwiliwili vyao ni vikubwa au vidogo au ni vizima au ni vigonjwa. Wala yanzuru ila suwari hal hiya jamilatun au dhamimatun, wala Allah haangalii sura kwamba sura ni nzuri au sura mbaya. Kullu hadha laisa bishaiin inda Allahi taala, kullu hadha laisa bishaiin inda Allahi tabaraka wa taala, vyote hivi kwa Allah subhanahu wa taala havikuwa chochote. Wakadhalika la yanzuru ila al-insabi, na wala vile na Allah vile vile haangalii kuangalia nasabu ya mtu kwamba huyu ni Mwarabu, huyu ni Mchina, huyu ni Mwingereza, huyu ni Mjapani, huyu ni Mnyamwezi, huyu ni Makonde. Allah haangalii nasabu ya mtu. Wala yanzuru ila al-amwali wala yanzuru ila shay'in min hadha abada. Allah wala haangalii mali. Allah haangalii mali kwamba fulani ana mali, fulani yeye ana sio hichi. Allah haya hayaangalii. Idhan la tafkharu bimalika, kwa hivyo basi usijifaharishe kwa mali yako uliyokuwa nayo. Idhan, kwa hali hiyo basi, ikiwa hayo yote Allah hayaangalii, la tafkharu bimalika, usijifakharishe kwa mali yako, wala bijamalika, wala usijifakharishe kwa uzuri wako, wala bibadanika, wala usijifakharishe kwa kiwiliwili chako, wala biauladika, wala usijifakharishe kwa watoto wako, wala bikusurika, wala usijifakharishe kwa majumba yako uliyokuwa nayo, wala bisayaratika, na wala usijifakharishe kwa gari mzuri uliokuwa nayo, wala bishaiin min hadhihi ad-dunya abada, wala usifakharishe kwa chochote katika vitu hivi vya dunia, kwa chochote kile usifakharishie nacho. Innama idha faqaqaka Allahu litaqwa, hakika si vinginevyo, zama Allah subhanahu wa ta'ala akikuafikisha wewe mja katika jambo la kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha min fadlillahi alayka, hii ndiyo fadhila kwa Allah kwako wewe. Allah akikujalia wewe au akuafikisha kwamba wewe ukawa ni mcha Mungu, basi hii ni fadhila kwa Allah juu yako. Fahmidillaha alayhi, basi ukipata hali hii mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waalam, na wewe unajua wewe, najua wewe, anna al-amala binniyati, hakika matendo ni kwa nia. Matendo ambayo yafanya wewe ni kwa nia yako ambayo ilivyokusudia. Amali yako utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa nia uliyokuwa nayo ndani ya moyo. Walqulubu hiya allati alaiha almadar, na moyo basi Kwenye hiyo amali, au hiyo amali kwenye moyo ndiyo sehemu yake ambayo yapitia. Moyo ndiyo ambao unaopambanua kwamba amali hii wewe unaifanya kwa ajili ya nani. Si mdomo wako unaosema kwamba mimi naswali kwa ajili ya Mola Subhana wa Ta'ala, mimi natoa hiki kwa ajili ya Mola Subhana wa Ta'ala, mimi nafanya hili na hili kwa ajili ya Allah. La, si mdomo, bali moyo wako ndio ambao unapambanua ya kwamba wewe hili walifanya kwa ajili ya Allah au walifanya kwa ajili ya jambo jingine. Ndugu yangu Muislamu, ni wajibu wako kuelewa ya kwamba Allah Subhana wa Ta'ala hashughulikii kiwiliwili cha mwanadamu. Allah haangalii sura ya mwanadamu. Allah haangalii cheo cha mwanadamu katika utukufu au kuwa mtu bora. Si ubora kwamba mtu duniani eti ni mtukufu na kwa Mungu akawe mtukufu. Hapana, bali duniani mtu anaweza kuwa akawa dhalili, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa mtukufu kwa mujibu ya hofu au kwa mujibu wa hofu yake kwa Allah Subhanahu Jalla waala. Ni wajibu wako kujipanga kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala ili akhera wende ukawe mtukufu. Tumtake msamaha ndugu zangu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa ambayo tunayafanya. Allah Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kusamehe makosa kwa waja wake. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhaqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Amma ba'du, ikhwani fillahi, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Ndugu zangu, twaendelea kuhusiana katika jambo la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku tukiwa twaelewa ya kwamba hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo msingi wa amali zote kabisa. Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala hao ndio waliofuzu. Ndugu zangu, kufanikiwa kwetu ni hofu yetu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba, na mafanikio haya ni mafanikio ambayo hayana mfano wa mafanikio hayo. Yani mafanikio haya ni mafanikio ambayo mtu yatampelekea akhera aende akapate sehemu ambayo ni tukufu, nayo ni sehemu ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoiandaa kwa ajili ya waja ambao wafanya ibada zao kwa maelekezo aliyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nyoyo zao pia huwa mzuri, huwa safi, kwamba amali hiyo huitengeneza au huifanya kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuishi duniani hali ya kuwa tukiwa ni Waislamu safi kabisa, na Allah twamuomba atufishe hali ya kuwa ni Waislamu, lakini pia atufufue tukiwa pamoja na Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir kufra wal kafirin wa dammir a'da'ana wa a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Ibadallah.
Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Idh yatalaqqa al-mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Waja'at sakaratul mauti bil haqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Wa nufikha fis suri dhalika yawmul wa'id. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna 'anka ghita'aka fabassaruka al-yawma hadid. Wa qala qarinuhu hadha ma ladayya 'atid. Alqiya fi jahannama kulla kaffarin 'anid. Manna'in lil khairi mu'tadin murib. Alladhi ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar fa'alqiyahu fil 'adhabi shadid. Qala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kana fi dhalalin ba'id. Qala la takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Ma yubaddalu al-qawlu ladayya wa ma ana bidhallamin lil 'abid. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.